Kakufanya nini tena? Maanake nyie hapa kijijini yeye ni babangu, babangu haya na wewe kakufanya nini?
Unajua kitu mkorofi, baba yako ni mkorofi. Alichonifanya mimi, amenipiga. Huwezi amini yani. Tena nimepigwa.
Pole. Babangu hataki ujinga. Labda akakuona unanyata nyata akasema huyu kuna kitu anakitafuta ndio maana ukapiga.
Hamna, wewe unajua mimi nakupenda, una kila sifa kuitwa mwanamke. Mtoto mweupe, unang'aa Tanzania mbala mwezi. Yaani katika hiki kijiji Fitina, kwa uzuri wako hakuna mwanamke wa kufananisha na wewe.
Yote ya kwangu hayo.
Ni wewe.
Hatari basi.
Kwa hiyo nahitaji tu nipe nafasi, kwa sababu endapo ukinikubalia nitamchukua mzee yoyote, nitapeleka barua.
Kwa unahisi ukiongea swala la barua ndio utanishawishi haraka haraka nikukubalie.
Hamna Fitina. Yaani mimi nina mashamba, ninaweza nikauza hata mashamba ili nikupate Fitina.
Bwana unanichosha mimi naondoka.
Nakupenda sana ndani ya moyo wangu. Na nashindwa kuishi na amani katika hiki kijiji bila kukupata wewe Fitina. Ni kweli.
Haya bwana, mimi naondoka zangu.
Fitina, Fitina. Naomba unisikilize kwa umakini.
Nakusikiliza.
Katika dunia kuna mambo hayo mawili, pesa na mapenzi. Lakini mapenzi yapo juu sana katika maisha.
Sema yananoga ukimpata yule ambaye na yeye anakupenda. Sasa mimi mwenzako unaongelea, anaingilia huko anatokea kwa uone kama utapoteza muda wako.
Pesa ni kama kiengezeo tu katika mapenzi, ili mapenzi yadumu kwa muda mrefu. Tambua kwamba moyo hauwezi ukamchagua kwa kila mtu aliyokuwepo katika hiki kijiji, ila moyo wangu umekuchagua wewe Fitina na kuhitaji. Naomba unipe nafasi basi.
Kwanza nimekuheshimu sana. Mimi waga sinaga hata dakika mbili za kusimama kuongea na mtu yani.
Endapo ukinikubali, yani nitauza hata mashamba ya baba yangu.
We.
Na nina imani kabisa pesa zote wewe ndio utakuwa utamiliki tutapokuwa ndani ya nyumba. Alafu angalia Fitina, rangi yako na mimi tunavyopendeza. Hata kama tutazaa mtoto, yani atakuwa awe zeru zeru, yani atafuata nyendo za wazee wake kabisa, baba na mama.
Si atakuwa zelu zelu jamani. Mungu wangu. Haya bwana, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Kwa hiyo sasa haya ndio umekubali au?
Maana bwana, tutaongea siku nyingine.
Alafu Fitina, sijui simuelewi kabisa huyu Fitina.
Nimekuja kujua hali yako vipi, unaendeleaje naye?
Mimi mzima, namshukuru Mungu. Sijui nyumbani unakotoka huko.
Jambo. Naona kweli msimamo wake, naona saizi ya mapema naona unashindilia miogo.
Ndio vyakula vyetu hivyo.
Kama kawaida.
Kila mama Mandayo, naomba mkanye mtoto mpwao yule. Mtume.
Anakukera nini sasa?
Mtume ana tabia mbaya sana. Unaelewa vizuri hapo?
Fanyaje?
Na ikiwezekana angerudi huko kwa anakoishi huko. Si alikuwa anakaa hapa, akatoka akaondoka. Sasa mimi nilikuwa naomba aende huko huko, kama kufia akafia huko huko. Sikiliza nikwambie.
We mzee.
Mtoto wako jeuri. Yule mtoto wa kakako jeuri, mkanye.
Sawa, hebu nieleze ujeuri wake kafanya nini? Sababu siwezi kumkanya bila kujua kakufanya nini.
Nilimkutana naye hapo. Mwanao anakula chungwa lake. Mimi nikamsalimia vizuri tu. Hujambo? Sijambo. Si ndio ananiambia wewe mzee bado hujafa tu. Hivi kweli hii kauli ya mtoto kunimtamkia mimi kweli? Ina maana ananiambia mimi kufa? Na hii yote tatizo la majina. Majina tu. Ninavyozaa watoto mwape majina mazuri.
Huko tena unakwenda mbali. Unataka kuniambia majina ndio yanaweza kasababisha yote hayo kweli?
Alafu ana maneno mengine ya shombo shombo ya ajabu ajabu. Mimi nashangaa, huyu mtoto mdogo au mtoto mkubwa huyu? Yaani mazungumzo yake na kimo chake vinakuwa vitu viwili tofauti. Ananichanganya kweli mwanao. Mkanye.
Sawa, mimi nimekusikia na nashukuru kwa kuniambia. Maana najua yeye umeniambia kwa upendo, si ndio? Kwa mimi nashukuru sana.
Ndio maana yake.
Ila sasa na wewe pia mtu mzima umefanya makosa. Sasa unakuja baada unishtakie ili yule mtoto mkanye na unaniambia eti huko alikoenda bora asirudi afie huko huko. Ina maana wewe unamwombea mwanangu kufa?
Kumbe anza ajulikane animaliza ndio anajulikana, si ndio?
Sio maana yake. Mimi nishakwambia nimekuelewa, nitamkanya mtoto wangu.
Basi kama limekuchoma na wewe nisamee mimi. Kimsingi ujue kabisa kwamba yule mtoto wako jeuri, ukamkanye.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nimepita kwenye njia yake yeye. Jamaa mimi nikasema basi abaki huko huko. Hilo neno la kusema kufa kama limekuchoma basi naomba unisamehe. Lakini mtoto wako jeuri. Alafu kuna kitu kimoja. Kwani wewe umeshindwa kuchagua majina ya kuwapa watoto wako mpaka wanapa majina mabaya mabaya?
Majina gani tena uko unakwenda tena kusiko huko?
Sasa Mwantumu jina la kumpa mtu au yule mwingine mwanao ni nani?
Mandae.
Manda jina la kumpa mtu.
Kwa ndo hayo ulioniitia? Au kuna mengine?
Ndio hayo madogo. Hayo hayo.
Hayo hayo eh?
Ila unanichanganya wakati mwingine.
Na kuchanganya nini?
Basi.
Shaanza, umeacha yako tu unaingiza mengine, utaishia hivyo hivyo.
Hamna bwana.
Wenzio wanakula umekaa hapo hapo. Lolote la yenyewe una ubaili tu umekuja. Mambo kulima uvivu mzee wewe.
Vizuri.
Unataka wanawake.
Tutamaliza kidogo kidogo.
Unaendaga huko una lolote.
Ila maagizo yangu ndio hayo.
Na nishakuelewa bwana.
Kwanza swala la kwenda kwa Fitina mimi siendi. Eh? Pale nitatuma mshenga ataenda. Mimi pale sitakwenda. Alafu swala la kusema kwamba niache kumuoa Fitina, ndugu yangu hilo ni gumu. Kwa maana kuwa Fitina kanikaa moyoni ndugu yangu. Yaani ukipasua moyo wangu hapa ni sawa namuona Fitina tu.
Washenga hao hao unataka kutuma. Ni bora kabisa, yani kitakacho kusaidia labda umpeleke pale mshenga wa kike. Lakini ukimpeleka mshenga kiume vile vile unanitafutia matatizo.
Bwana ndugu yangu, wewe sasa naona umechanganyikiwa kabisa. Hivi ulishawahi ona wapi mshenga anatumwa wa kike? Eh? Mimi nachotaka kukwambia kwamba mshenga nitakayemtuma pale, mimi nitatuma mshenga wa kiume.
Ndugu yangu Ogela, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kwa heri tu. Sikuja hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Sawa? Ila kama utanielewa, nifuatilie maneno yangu, basi kwako utafaulu. Lakini kama hutaki kunielewa, basi jithibitishie kabisa wewe muda wowote upo matatizoni na yule mzee Kipongo. Mimi nakwambia achana na Fitina.
Ah bwana. Sikia nikwambie. Swala la mimi kuachana na Fitina, hilo futa akilini mwako kabisa. Fitina sitamwacha. Alafu wewe kama ulikuja na swala la mimi kunishauri au kunishawishi niachane na Fitina, hilo ndo akilini mwako. Mimi siwezi kuoa mwanamke mwingine hapa kijijini zaidi ya Fitina binti niliyemuona na nikampenda. Mimi nishagundua kitu kimoja, nyinyi vijana wa hapa kijijini ni waoga. Tena ikiwemo wewe mwenyewe Ngwele, wewe ni mwoga.
Labda mimi nikwambie, mimi nashukuru sana. Sawa, juu ya hilo nashukuru sana na nakupa sana.
Ushauri wako bwana, nashukuru nimeupokea, eh? Lililo jema kwako nimelijua na nitalifanyia kazi. Lakini swala la mimi kutokumwoa Fitina, hilo ondoa akilini mwako kabisa. Na kama ulikuja na ushauri huo wa kutaka uje uniconvince mimi niache kumwoa Fitina, ndugu yangu umefeli. Mimi naona ubora uondoke tu. Wewe
Mimi naenda, lakini achana na Fitina. Mimi nakwambia hiyo itakugharimu.
ni bora inigharimu.
Asante kaka, kila la heri.
Haya bana. Mzee wangu mimi nimekuja. Maana Waswahili wanasema mara lake mtu liko moyoni. Nami lililokuwa langu moyoni, mzee wangu nimeamua kulileta kwako.
Haya, nakusikiliza.
Mzee wangu, binafsi nimetokea kumpenda sana binti yako ambaye ndiye Fitina. Na lengo langu hasa nilikuwa nahitaji kumuoa. Kwa hiyo hilo ndio kusudio langu la mimi kunifanya mpaka nikafika hapa nyumbani kwako leo hii.
Nimekuelewa kijana. Ila naomba nikuulize kitu kimoja.
Ndio mzee.
Wewe una wazazi hapa kijijini?
Hapana, sina wazazi.
Na wala huna ndugu yoyote?
Hata ndugu pia sina.
Unajua nikwambie kitu?
Ndio mzee.
Yaani kiutamaduni wa Afrika, yaani umevunja heshima kwangu. Yaani umenikosea adabu kabisa. Kiasi kwamba natamani hata nikuhukumu kidogo kama bakora 5 hivi. Sababu mimi kawaida yangu mtu akinikosea tu kidogo, basi mimi huwaga namlamba bakora. Kiukweli umenikera. Labda nikuelekeze kwamba tabia uliyoifanya sikuipenda na wala sikutarajia kwamba utakuja kufanya kitu kama hichi hapa kwangu. Waafrika hatuna adabu kama hiyo, hatuna heshima kama hizo. Kilichotakiwa wewe umtume mtu aje kwangu ndo anieleze hizo taarifa. Sio wewe unakuja moja kwa moja hapo unajitoa huko unakuja hapa. Kitako mbwe eti mimi nampenda binti yako. Wewe mtoto wewe. Hivi umenishikia, umenidharau sana mimi. Umenishikia kidole cha mwisho, si ndio eh?
Samahani sana mzee wangu.
Hakuna cha samahani. Samahani hapo haipo. Kama ungelijua hilo usingefanya hilo ambalo umekuja kulifanya kwangu.
We shangazi, chungwa hilo na baridi hili.
Kwa hiyo chungwa lilio kipindi cha baridi. Kakwambia na?
Hata kama.
Aka, mimi najiliaga tu hata sio ni baridi wala nikijisikia kula chochote chungwa lime machungwa yenyewe kwa matamu haya. Hivi wewe mwantumu. Wake na kuona upo upo au tuli, yaani mtu wa kuzurura tu na nini wewe?
Shangazi, mimi mbona nimetulia jamani?
Yaani wewe na wewe dadako hamna hata mwenye afadhali. Hajulikani alo mbele wala nyuma. Kutu yani hata sijui mkoje, mimi hata siwaelewi. Yaani watoto wapo ndani lakini kama hawapo. Ukitaka kitu unahangaika mwenyewe. Kwa nini mnafanya hivyo? Hem, tulieni jamani.
Watu mnatembea utasema kitu gani, amtulii waluwalu nini lakini?
Shangazi, mimi sasa hivi nimerudi, nimetulia. Alafu shangazi, mimi naona nikiwa huku ndo nakuwa huru, tofauti nikiwa kule kwa mama nakuwa sina hata uhuru.
Eti eh? Kwa hiyo hapo unakuwa na uhuru, unafanya unavyojisikia, si ndio?
Alafu shangazi, nilikuwa naomba mimi tu nikae tu hapa hapa.
We, ukae hapa na mamako kula na baki na nani?
Mama si atakaa huko, mimi ninavyokaa huku yeye anakaa na nani? Mimi shangazi, mimi nataka nikae huku. Hata hivyo hata wewe mwenyewe unanipenda shangazi yangu kwa.
Nani akupende? Wewe ulivyokuwa msumbufu hivyo. Yaani ungejua ni sipendi we msumbufu, we mkorofi. Kwanza utulii, kutwa kiguna njia. Ah, nakupendaje mimi wewe?
Lakini jamani, shangazi, sasa mimi kwa nini unipendi? Kwani mimi na matatizo gani mpaka unipendi?
Ah, tukielewana sawa. Kama unataka ukae hapa, masheti ya nyumba hii naomba utulie. Kelele kelele mimi majibizano kutafutana tafutana huku na huku mimi sitaki. Ushanielewa? Naomba utulie. Kama umeamua ukaa hapa utulie.
Na wala sikutarajia kwamba utakuja kufanya kitu kama hichi hapa kwangu. Unakuja hapa, unakuja kunitusi. Yaani ile maana kwamba unaniletea matusi mimi. Kweli wewe mtoto wewe? Na wewe una bahati sana. Tena sana tu. Leo hasira zangu zimelala ndani. Alafu ushanikumbusha marehemu mke wangu. Kama angekuwepo leo hapa, ningeambia toka na kimondo huko tukupige wewe. Kimondo cha mgongo ndee. Unakuja unaniambia kwamba unampenda mtoto wangu. Hivi unajua mimi mtoto wangu imenipata hasara gani mpaka anakuwa kumlea? Unakuja kunitukana mbele ya changu.
Samahani sana mzee wangu.
Nimekwambia samani hakuna hapa. Mbona unarudia hilo swala baba? Usitaki kunikorofisha. Umenikosea tayari, ushanitukana, ushanitusi, ushanivua nguo. Eti samani baba. Tuzae tu, lakini watoto siku hizi hakuna. Ila kuna kitu kimoja.
Ndio mzee wangu.
Kwa sababu unaonekana kwamba una busara, hizi samani samani sana zimekukaa ndani ya kichwa chako. Nimekusamehe. Tekeleza nilivyokuagiza.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Na mimi nakuahidi kwamba nitatekeleza haya yote uliweza kunieleza.
Mafule mzee Pongo. Hivi mimi nilijua amekufa, kumbe bado hajafa.
Unaona ushaanza eh? Unaona ushaanza Mwantuma maneno yako machafu hayo eh? Na ndio nikwambia mkorofi wewe. Ushaanza tena muda huu tayari ushaanza kuyakoroga hapa. Una nini wewe? Unagomvi naye wewe yule?
Lakini umri wake ushaenda, kwani asife?
We vipi? Kwenda kuniambia wazee wote hapa kijijini wafe kwa sababu wazee. Na waliokufa wote walizeeka, si ndio?
Najua mtu akiumwa lazima afe.
Nyo, uliomsikia mtu akiumwa ndo kufa na? Kwanza yule mzee kakufanyia nini mpaka umchukie? Mzee wa watu yule. Unaweza ukafa wewe uliokuwa mzima na yule aliyoumwa akaumwa akapona. Wewe una maneno machafu wewe. Ndio mimi nikwambia utulie, maneno yako ndo kama hivyo. Shenzi kweli wewe.
Nami simpendi yule mzee.
Wewe bwana mkala kwanza toka hapa. Hebu nenda kaosha vyombo huko. Hili si likoje hili toto hili? Umekalia hayo tu kaza kuambia wenzio mabaya. Tu na balaa wewe. Oh! Mashaka kweli yake ya Mungu. Kakangu mimi kakosa jamani. Na mtihani mimi. Fuli nang'ang'ania hapa kwangu sio hata kwa sababu gani. Asende kwao. Yaani lawama hii. Tanitafutia balaa hapa kijijini mtoto wake ya Mungu.
Tatizo la hiki kijiji, mtu ukimwambia ukweli, yani anaumia, yani utazani, yani umemchokonyoa pale kwa. Sio hivi nisiposema mimi hivi kijijini, na ndio maana mimi nimesema hivi, nimekuja hapa kijijini niweke mambo safi. Maana mmechukia kweli kuja mimi, na mimi nakwambia mtanichukia sana. Sitoacha kamwe.
Ah, kumbe ndio kiburi chako kinachokufanya kukutana sisi watu wazima tushushue mbele za watu hapa eh?
Sasa wewe kwa akili yako unataka unifanye nini labda?
Ati nini? Wewe unadhani mimi nashinda kufanya wewe?
Wewe unaweza kunifanya hilo.
Aha, sasa subiri nikuoneshe.
Fitina. Fitina. Njoo mwana. Naona ulikuwa unamalizia usafi.
Niko namalizia kufagia hapo.
Sawa sawa. Mwanangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo kidogo nataka tuzungumze.
Sawa baba, nakusikiliza.
Unajua mwanangu, wewe umeshakuwa na wahenga wanasema kwamba mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mimi mwanangu nataka nikulee katika maadili yaliyokuwa mema. Unanielewa vizuri? Mwanangu, mimi nimekutafutia mchumba. Kuna kijana mmoja anaitwa Okela. Sijui unamjua? Unamfahamu?
Namjua baba, lakini mimi yule mimi sitaki kuongelea habari zake.
Usianze kunitaaliza. Tafadhali. Usianze kugongana lugha hapa. Haya mambo ya simtaki au namtaka baadaye. Yule kijana ana tatizo gani? Yule kijana ni mtu mzuri, kijana ambaye ni hodari hapa kijijini, kijana ana genge lake, kijana analima mashamba makubwa makubwa hapa. Kiasi cha pesa kidogo ya mboga anayo mwanangu. Sasa atakapokuoa yule, wewe utakuwa katika mikono salama.
Baba wewe yule haumjui kama ninavyomjua mimi. Yaani mimi namjua kushinda wewe. Alafu mimi sitaki kabisa kumzungumzia yule. Mimi nataka nikiolewa sasa hivi na mume wangu nitulie naye. Yule bado ana mambo yake ya ujana, mimi simuwezi baba.
Dada yangu, ule ushauri wako nimeshaufanyia kazi.
Na ndo kilichonileta hapa. Ni hilo hilo.
Umekuja kwa ajili ya masuala hayo.
Haswa.
Sawa.
Hivi nikuulize kitu we baba. Hapa kijijini kote umekosa wasichana wa kuwaoa mpaka ukamuoe Fitina? Fitina mtoto wa watu yule maskini ya Mungu, mtoto amekonda, si bora hata ungeenda kumchukua si watu. Yule si watu kidogo ana nyama nyama zake atilisi, hata mbele za watu kidogo anajulikana yule mtu. Hata ukioa yule watu watasema kaoa kidogo mtu. Umeenda kuchukua mtoto yule amekonda, jamani anatia hata huruma kweli.
Alhamdulillah. Hivi wewe ndio kusema maneno hayo?
Mie huyo.
Si watu unayemzungumza rangi ni rangi yake kama unavyoiona kofia yangu. Hao wasichana wenyewe kila ninaowaangalia rangi kama kofia yangu. Hebu muangalie Fitina mtoto wa watu. Fitina Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kwanza ile rangi yake ukimwangalia hivi, yani hata kama ulikuwa na njaa basi ile njaa inarudi. Fitina nimempenda kutoka moyoni. Bahati nzuri na yeye kanipenda. Alafu Fitina ukimwangalia ana rangi hadimu, yani ana rangi ya manabii. Ukimwangalia ule weupe wake sio kama weupe wenu wa kisasa huwa kujichubua. Yule ana weupe hasili hasili mahalukati, yani wenyewe kabisa. Fitina yuko vizuri. Leo hii wewe unachonishauri kiko wapi? Wala sikielewi. Fitina karithi uzuri wa mama yake, alikuwa anatikisa kijiji hiki. Yani kila anayemwangalia watu watoke wapi, wakimwangalia yule mwanamke basi utulia. Utamwona mtu kaachia mdomo wazi namna hii. Ndo maana yule mzee sasa hivi hana mpango wa kuoa mwanamke mwingine. Kila anayeangalia anaona zozoba, kila anayemwangalia anaona zozoba, hafikii kwa marehemu mama yake. Sasa kile kitu kile,
Hayo mambo ya ujana unaoyasema hayo ya kawaida. Hata mimi na mama yako tulipokuwa katika ndoa yetu, tulikuwa wakati mwingine tunakosana ndani. Sema wewe ulikuwa mtoto mdogo. Katika maisha ya ndoa kusumbuana ni jambo la kawaida mwanangu. Sasa inatakiwa uvumilivu. Alafu hilo swala mimi nitalitengeneza kidogo kidogo kwa sababu mwenyewe vile vile ninafahamu jinsi ya kuwashughulikia nyinyi watoto ili mtulie. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Yule atakuja atatulia.
Baba mimi nishasema, na kama ningejua kama hapo umeniitia habari zote nisingekuja.
Unasemaje?
Ndio hivyo, mimi simtaki bwana.
Nasema vipi? Wewe nimekuzaa au umenizaa?
Umenizaa wewe.
Sasa kama mimi nimekuzaa, mimi ndo mwenye mamlaka ya kukuozesha wewe. Mimi ndio kiongozi wa kwako wewe. Kwa nini unapinga kila kitu wewe?
Mimi bana sitaki baba, mimi naona.
Umetaka utaolewa na Okela, hukutaka utaolewa na Okela. Na ole wako, ninakwambia ole wako wewe mtoto wewe, unaanza kunichongea meno ya juu wewe.
Mimi siolewi.
Ole wako nikukute na rafiki yako yoyote, awe mwanamke awe mwanamume. Bakola tu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unataka kunifanya mimi mjinga? Wewe mtoto nimekulea hapa, mtoto nimekulea hapa, mtoto kila kitu unapata na kutimizia, tatizo liko wapi? Sasa utaolewa na Okela.
Yaani wa uzee wako wewe, nahisi kama kuna akili kidogo inataka kutoka kwenye kichwa chako. Yaani unafanya mambo bila kufikiria, unafanya mambo bila kujua mbele kutakutokea kitu gani. Unataka kumtia eda yule mtoto umri ule mdogo, jamaa unamtia eda kweli? Unataka kumtafutia matatizo kwanza ucheo uliokuwa nao wewe mzee wewe. Unataka kumuoa yule mtoto bado mdogo yule.
sikiliza nikwambie, wala usipate tabu. Mimi sikufichi na ninakueleza ukweli, kwa sababu umekuja ni dada yangu na ninakueleza kwa dhati ya nafsi yangu. Mimi Kweli mimi nilikuwa mchawi. Sio mchawi wa kubahatisha kama vichawi vyenu vya sasa hivi, kaenda kutega kwenye njia panda, mara kakoropoa mimba ya mtu, mara akafanya hivi. Sina uchawi wa kijingajinga. Mimi zamani nilikuwa mchawi kwelikweli. Nikikutaka saa hizi saa 12 wanaume wanalia, watu wanalia. Sikutaka ujinga ujinga, lakini nikajifikiria umri unaokwenda bora nimrudie Mungu wangu. Sasa hivi mambo ya uchawi mimi nimeacha.
Hivi mchawi anaachaje?
Jibu hilo. Hilo jibu, kuuliza swali hujui. Mimi ombi langu tu, midamu umekuja kuniambia hilo, ulikuja kuniambia na majibu yangu umeshayapata, na kuomba tu kibinadamu, basi taratibu kiulaini wezama tu.
Unajua katika watu waliokosa akili mimi nakuwa nawe namba moja. Alafu nilikuwa na mtu mwenye akili timamu kabisa, unaweza ukawaambiwa kitu ukashaurika na mkaelewana. Kumbe mtu mzima afu hamna lolote lile.
Umekuja kunitokana.
Sio kutukana, mimi nakwambia.
Mimi mwenzako na magunia ya matusi.
Umuonee huruma yule mtoto kumpeka sehemu mbaya. Unataka kumpa heda wakati hata umri wake bado jamani.
Kweni kwa mfano hapo ulipo kainuka alafu ukaondoka, bwana, heshima nafikiri itakuwepo, lakini unapozidi kunikolokocha mimi, nakwambia unajitafutia matatizo kwangu, na mimi sitaki nikutafutie matatizo wewe. Mbona tumetoka kuzuri?
Sasa mimi nitaondoka, lakini mimi shida yangu ndio ilikuja hivyo kukupa ushauri.
Ndio ombi langu hilo.
Sasa kama ushauri utaki kufanyia kazi.
Sitaki unijazie nzi tena, maanake hapa mimi nitapanda mzuka na wewe utapanda mzuka. Nenda. Leo tena biashara kusindikizana haipo, wewe nenda. Nenda mama. Hi. Mbona mtihani huu?
Wewe Mandai, hebu rudi. Unajua Mandai, mimi nakuchukia sana wewe mtoto wewe. Tena zaidi ya sana.
Poka chaka. Yaani mimi zaidi ya kukuchukia. Yaani ninapokuchukia kama ule mzunguko wangu wa hedhi ule ninapokuchukia. Na laiti ingekuwa na undugu na Israeli. He, naamini hata muda wote umeshaitwa.
Yaani mimi ningekuwepo mchawi katika kijiji nishakuondoa zamani. Unavuruga mambo ya watu wewe, kwa nini wewe mtoto wewe?
Yaani kama kucheka na kitu ambacho kikuchekesha. Nichukie kwa sababu faida ya mimi huna. Unijui kwa kula, unijui kwa kuvaa, unijui kwa chochote. Kwa hiyo hunipi shida baba, hunipi shida.
Ndio maana wazee zamani walikuwepo wachawi. Wewe mtoto unavuruga mambo ya watu kabisa.
Hunipi shida baba, hunipi shida.
Ndio maana wazee zamani walikuwepo wachawi. Wewe mtoto unavuruga mambo ya watu kabisa wewe.
Mimi
Wewe.
na siku zote hakuna anamjua mchawi pasipo yeye kuwa mchawi. Na pia ni mchawi vile vile, maana kanijua mimi mchawi.
Sikiza nikwambie, wewe ndio unajifanya unamtetea sana nani Okela, si ndio?
Haki ya Mungu. Yaani nyinyi mna hospitali yenu mnang'ang'ania nini vichaa hapa mtaani? Nendeni huko kwa hospitali yenu mnatuchanganya. Mimi nikae kwa hivi sasa ni msapoti.
Sasa Mandai nikuchanganye wewe zege.
Okay. Nashukuru. Yaani nashukuru. Nyote vijana tu mtamsumbua tu mtoto wake, mtamzesha bado hamjamaliza mnayotaka. Simalize kwanza mkivaa ile misuli ndio mtamchukua kama mna shida.
Kumbe nani anataka kumuoa? Ngwele au?
Sasa Ngwale na nyinyi tofauti yenu iko wapi? Ni sasa kuimaraki kuita ndondo tu, ni yale yale baba. Sawa, hakuna, yani hakuna. Yupo huko.
Naomba uniambie ni nani?
Unataka kujua liweje?
Nataka nijue. Nikishafahamu nitamfanya chochote mwenyewe, najua mwenyewe nifanye nini.
Wewe.
Mimi nikishamjua huyo mtu anataka kumuoa Fitina, nitajua nifanye nini.
Wewe. Haki ya Mungu Mandae. Hivyo nifurahishaga sana logo. Mimi na ukichaa unakupanda.
Nakufurahisha. Kwa maana mimi nishakuwa sanamu sasa, nachekesha watu, si ndio?
Kitu gani kilichokutuma utoke hapa miguu yako kwako kupeleka barua nyumbani kwetu?
Ni kwa sababu nataka kukuoa.
Kwa sababu nataka kuoa Fitina. Umesikia mimi nina shida kuolewa huku pale kwetu kumeandikwa tangazo kwamba natafuta wachumba. Nisikize nikwambie wewe. Usione huku kusalimiana salimiana, kuzoeana zoeana basi ukataka kunipanda pale kichwani. Sina shida ya kuolewa na mwanaume kama wewe.
Fitina, sikia. Tambua kwamba hakuna mwanaume yeyote aliyeweza kufanya jambo hilo tofauti na mimi. Na hii inaonyesha wazi kwamba nakupenda na kuhitaji Fitina, eh?
Hivi uliona wapi au ni mila gani ambazo zinaruhusu mwanaume kupeleka barua kwa wazazi bila kuongea na mchumba mwenyewe? Hizo zilikuwa mila za kale zamani, tena walikuwa familia kwa familia ndio wanakutana wanasema mtoto wetu aolewe na fulani. Haya, wewe hiyo mila yako ya wapi? Maana mimi sijui.
Fitina apata mume. Na mume ni mtu mwenye heshima zake, mwenye wadhifu wake, na sio nyinyi wanuka suruali hapa mtaani kazi kuweka milegezo, kata kei, si ndo kata kei. Alafu nataka mume Fitina.
Mandai, nimekwambia niambie nimjue ni nani anataka kumuoa Fitina.
Leo ukimjua, usipomjua haumsaidii chochote. Sawa, zaidi ya kumpa stress, kujipa stress tu mwenyewe. Upo hapo. Hivi katika wanaume wameambiwa atoke hapa kijijini, Logolo naye atatoka ni mwanaume?
Kwani mimi ni nani? Sio mwanaume?
Huwezi kuwa mwanaume, bali wewe ni mfano wa mwanaume. Eti mwanaume umejikata mwanaume na mtaka Fitina. Ha, malizeni mnawafanya kwanza.
Wewe Mandai, wewe unanitafutia matatizo. Wewe unanitafutia matatizo Mandai. Mandai, Mandai. Wewe.
Mimi nitafanya kitu kibaya kia Mungu wewe.
Pamoja na hilo Fitina, tambua wazi kwamba nakupenda na kuhitaji, eh? Na nataka uwe mke wangu Fitina, tafadhali. Naomba usinifikirie kwa ubaya. Nina lengo jema na wewe.
Sikiza nikwambie, sikupendi, sitokaa nikupende leo, kesho wala kesho kutwa. Na kitu kingine, huwaga sipendagi kupotezewa muda wangu na watu mapumbavu kama nyie, msiokuwa na akili, msiokuwa na kazi za kufanya. Naomba uachane na mimi. Kwanza nina mchumba wangu. Kuanzia leo yenu usije ukathubutu kutoa hizi koto zako na kukanyaga nyumbani kwetu. Na nikikuona nitakumwagia maji ya moto mbwa wewe. Koma kabisa kunizurura.
Sikia nikwambie Fitina.
Achana na mimi wewe.
Yaani unajua nakuchukia ujue wewe.
Dada bana tuyamalize. Kwa nini?
Tuamalize kitu gani?
Kwa dada naye sikani usinisamee.
Nikusamea vipi? Hivi wewe ulizaji sasa ukamata? Mbio zote zika sungura sasa ukamata. Hichi ni kijiji tu, hata kama ungekimbia vipi nikukamata. Tizame kwanza.
Sasa mimi ukiniona nakutania wewe bonge jua masiara, nikwambia wewe mweusi jua masiara.
Ndo masuala yako na wewe unaletaje mimi masuala ya kweli?
Kuna kitu mimi nataka unisaidie. Kitu hiki kimoja.
Kitu gani?
Hivi yule Fitina yule, kuna yule mtu wake yule.
Mzee Zonzo.
Ndio huyo mzizi huyo.
Kafanyaje?
Mimi nataka yule mzee hakikisha unamgombanisha na Fitina. Yaani chonga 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 chonga. Mimi nakujua dadangu na akili kama mimi, ila tunatofautiana, umesikia? Ili yule Fitina awe pamoja na Okela.
Eh? Wewe ni wewe ama naota?
Ni mimi.
Wewe. Yaani katika siku ulizonifurahisha ni leo. Hivi hiyo akili kwa nini ukuja nao tangu mara kwanza? Hivi tulikuwa tunagombana hivi?
Wewe si unanijua mimi mwenyewe.
Yaani mtoto una akili wewe, kumbe saa nyingine. Ah, tufanyaje maana ushanyamsha popo hapa.
Sasa ni hivi, wewe ule mzee si best yako mnasalimiana nini nini, asema nataka hivi. Unga naye urafiki. Yaani kwa leo unga naye urafiki. Mimi najua yule mzee kabisa yule anavyopenda mambo kuwadi kwa Fitina, najua wewe atakuagiza. Ile kitendo cha kuombe tu habari ya Fitina.
Tushamaliza kazi. Yaani natibua kila kitu. Ule mzee mimi, wewe mimi namunga mkono. Thubutu. Hey, mimi nani nataka rafiki yangu alionalize? Mimi nalikana na silipendi lile. Kama ingekuwa Israeli mimi ningeshamtoa roho yule. Au unasemaje? Yaani unajua una akili wewe. Alafu sasa kitu kingine uache kutokana na watu wazima. Hata kama unawaambia ukweli basi waambie kiustaarabu. Sio unaanza kumwambia si miguu kaba ni la ugali, miguu sio haihusu.
Umeanza.
Nimeweza kitu gani?
Alafu na wewe nataka nikubadilishe rangi. Ende mjini nikakununulie vile vitu vya kujipodoa uwe mweupe na brush nikusugue.
Kilichotaka kunileta kwako mzee wangu, mimi nataka kuoa. Na binti ninayetaka kumwoa ni Fitina.
Fitina huyu mtoto wa mzee Kipongo?
Haswa. Unafikiri hapa kijijini kuna Fitina yupi zaidi ya hiyo mtoto wa mzee Mpongo?
Sasa ulitaka mimi labda mimi nikusaidie nini ndugu yangu?
Nilichotaka unisaidie ni kunibembelezea.
Kwa hiyo mimi nikambembeleze huyu Fitina.
Karibu. Shikamoo mdogo.
Marahaba.
Haya. Unashangaa nini?
Mwenzangu lazima nishangae. Umejuaje kama niko hapa?
Toka basi nje jamani, mgeni unaongea naye umekaa ndani.
Mwenzangu uoga lazima niwe nao. Yaani wewe mtoto mwenzangu unanichanganya.
Hichi kijiji unaweza ukafika afu watu wasijue.
Unataka kuniletea balaa wewe mtoto wewe.
Sasa balaa gani?
Haya tuyaache. Hizi habari nilizozisikia ni za kweli. Habari niliyoipata wewe unataka kuolewa. Tena unataka kuolewa na mzee kabisa mtoto wewe.
Nimewasubiria vijana sijawaona. Nimefikiria nimeona bora niolewe na huyo huyo mzee.
Una akili wewe mtoto?
Ndio.
Zinakutosha kabisa. Uolewe na mzee ili iweje? Sasa ninachokuambia hivi, ninachokueleza hapa sasa hivi.
Sasa mimi nitaolewa na nani?
Mguu wangu mguu wako. Ninavyorudi kwenda mjini tunaondoka wote.
Sawa, lakini wewe ukamwage baba.
We, naanzia wapi?
Nilichotaka kunisaidia ni kunibembelezea binti mtu.
Kwa sababu Fitina mwenyewe muolewa ndio aliyokataa. Naona kama haina haja kwenda kwa baba yake kwa sababu ya kuongelea swala hili. Laiti kama Fitina mwenyewe angekukubalia, unaona, ingekuwa ni vizuri sana mimi kwenda kule kwa baba yake. Lakini sasa kwa hilo kwangu mimi hilo itakuwa ngumu.
Mzee wangu, nafikiri utanisaidiaje juu ya hili?
Mimi bwana, cha kukusaidia itakuwa ngumu, sina kwa kweli cha kukusaidia.
Sababu mimi sio kohani.
Toka amefariki dada yangu sijawahi kukanyaga pale kwenu na babako ninavyochukiana naye mimi nitaanzia mguu gani?
Sasa mimi nitafanyaje?
Usijue utakachokifanya, ninachotaka kukusaidia mimi. Nataka nikusaidie. Sasa ninachokwambia, mguu wangu mguu wako. Tena sitaki kusikia lolote. Uende ukajiandae, ninavyotoka hapa mimi na wewe ni mjini. Mimi nataka nikusaidie wewe maisha yako.
Ah, mimi hilo swala labda nikae nifikirie, manake yule baba yule.
Yaani wewe ufikirie usifikirie, vile utakavyosikia naondoka hapa ujue ni mimi na wewe. Upo. Naomba uende kajiandae.